Za roho na za mwili. Amen. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bien-aimé, tulikuwa hapa dimanche passé. Sijui nani atatukumbusha nini tuliongea, yenye ulisikia, yenye ulienda nayo, yenye uliishi ndani ya hii semaine. Mtu mmoja tuambie, karibu.
La fois passée tuliongea juu ya influence négative, na yenye niligusa ni kuona kama influence négative inatu influence sana mu maisha. Donc tuko entouré na influence négative na tunavutwa nayo, donc tunapenda kucopier ile influence négative, lakini mafundisho ilituonyesha kama tufanye angalisho, sababu monde ya leo iko dominé na ile influence négative, ikuwe kuma réseaux sociaux, ikuwe ku fasi ya kazi, ikuwe mu quartier, ikuwe popote tunapita, ile influence négative inatawala sana, na tufanye angalisho sababu kuko pia influence positive na njo ya maana sana yenye tunapenda tufate, tusikie na tu influence. Asante.
Tumshangilie, tumshangilie kabisa. Mungu akubariki mama. Amen. Eh? Basi ndugu mpendwa, sawa vile mama anasema, tulikuwa tunazungumza dimanche passé juu ya influence. Influence ni vishawishi, na hiyo vishawishi tukasema ya kwamba hiyo influence inakuja kupitia nguvu fulani, na hiyo nguvu inakuwa pia kumawazo. Maanake influence ni nguvu ama force yenye wewe hauone ya mtu individu, mawazo ya mtu, circonstance yenye itazapitikana, groupe fulani kwenye unapatikana, na yale yote inakuwa na impact ya kuinfluencer comportement yako, attitude yako, sentiment zako, decision zako, mubizuri ama mubibaya, bila kukuazimisha ama bila kukuforcer. Wakati wanakuinfluencer abakuforcer, lakini unakia jikutana tu ulishakuwa gisi huko. Amen. Kuko watu wenye leo ni walevi, hakuyuali kwa mlevi yae. Usijuze jani kwa kugusia pale sana. Batu walipiga majiwe sana juu ya ulevi, lakini ni kitu yenye ni realite yenye iko na ya mubatu tunapaswa ikemea. Utajikutana hali yenye uko amo leo gisi uko, utajuza nilikuwa vile depuis siku gani, haujui. Utajikutana ulishakuwa mkosa adabu, unakuwa na kiburi, unakuwa impoli. Bwana akisema na ulishasema. Babako akisema na ulishasema. Uko na kiburi, uko na madefo, defo zako ndio za mingi kushinda makalite. Na wewe mwenyewe unajulizaka peut-être zilitoka wapi? Hakuna mwenye alikuloga. Usisingizia se tata alikuloga, shangazi alikuloga, mtu fulani alikuloga. Ni influence fulani yenye ulikamata ulipata bila wewe kujua. Na ndio ile wanatuambia ile influence inaanzia kumutu. Peut-être itaweza kuwa ni rafiki mwenye uko naye, ni vitu vyenye unaonaka, ni vitu vyenye unasikiaka, ni vitu vyenye washakwambia, ama mawazo yenye ulisha developer muweye, conclusion zenye ushajipatia kwa ile vya ushawaza, ama circonstance ya maisha yenye uko naishi, ya njala, ya crise, ya umaskini, ya pauvreté, ya hali fulani, na ile yote inakufanya nini? Unakuwa influencé négativement. Na wakati unakuwa influencé négativement, uko unateseka, unateseka, unateseka bila weye kujua, uko bloqué bila weye kujua. Bien aimé, maisha yenye tuko naishi leo, kesho, kesho yake, kesho kutwa mu 2000 siwe combien, hakuna mwenye atafika mu ma 2100, mu ma 2090, sijui. Lakini tuko tunayo, tuko shi tunakuwa tuko tunaishi sa vile on dirait dunia ni yetu, hatutaendaka fasi. Wewe naishi na uko nayo kama kuko kitu yenye iko na kuchunga. Na wewe kama comportement yenye uko nayo, influence yenye uko nayo, ile ya mubaya, bien aimé itaweza kufikisha kukifo bila wewe kujua. Amen. Fanya angalisho, ujichunguze, usijione hey, Niko hivi, niko hivi. Chunguza mwenendo wako, kwa kuwa haujue vile vyenyoko unaishi kwenye vitakubeba kesho. Ba mingi leo tuliwaona wanageuka bafu. Misa nilikuwa Kongo nilishiwa. Batu ya generation yangu wenye hawezi bayua tena, watu washakuwa sabazee juu ya masapilo mapombe 500 francs. Mtu tu anaendaka na kwa alikuwa ku petit besoin anarudisha lewa hayo jinaki. Amen. Machafuko, machafuko, machafuko ya dunia hii iko natia watu mu prison bila watu kujua, na ile yote ni influence yenye iko na wengine kubifo. Kuko jeune mwe tulisoma naye première secondaire alijiinjectaka drogue, manake ye maisha yake yote akuwe tu mtu akulewa, asikwiti sishake mwenyewe. Leo ashabakia tu fua makweli. Amen. Juu ya nini? Ni juu alikuwa influencé peut-être na mtu fulani na situation fulani. Amen. Kwa kuwa exemple yenye iko concret ni wakati ya Eve alipokuwa séduite na serpent. Ève a été séduite par le serpent, puis elle a influencé Adam à manger du fruit défendu de Dieu. Eve alipata influence kupitia mtu tu wa karibu yake mwenye Mungu alimuumbia. Mungu anakuumbia mtu na ule mtu ataweza kuinfluencer. Msishangale kuko babibi wenyewe wana influencer pia babwanao. Kuko babwana wenye wana influencer pia babibi yao. Mtanihurumia tukurudilie ya pombe, siye nani siye biko wae biko binakia tu. Pardon vraiment. Kuko ba mama wenye bakunywe pombe, bakuwa na kunywa pombe, me bwana wao, bwana na muinfluencer, mama kwa naonja hata na wewe kadogo. Na kisha yeye alishakuwa mlevi kushinda kila kitu. Kuko njia yenyewe kukuwaka amo yenye balishakutia amo mtu tu wa karibu yako. Amen. Alors chunguza nani ko karibu yako. Angalia mweko pembeni yako. Angalia mweko pembeni yako, hapana tu sana humo mkanisa, lakini voisin yako wa karibu, ami intime wako, mwenyewe unaitaka rafiki, umchunguze mzuri. Kwa kuwa mwenye alitia dunia kwa jinsi iko leo, hakutokea mbali. Ilikuwa Eve alikuwa pembeni ya Adam. Na wewe mwenyewe ataweza kutia mubibaya haiko mbali na wewe. Amen. Alors, na njo pale mu Proverbe 13:20 wakatuambia, celui qui fréquente les sages devient sage. Celui qui fréquente les insensés na unakuwa mngara. Amen. Njo maana ujichunguze. Bea tu benye unazoeana, influence yenye unakuwa ndani na réseaux sociaux pale kabisa tutakosa kugusia pale. Na ile kitu nayo sana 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 tena sana. Ni aibu sana we Mkristu haupataki hata temps ya kusoma Biblia, haupataki hata temps ya kuomba, lakini uko na temps yote ya mingi ya TikTok. Angalia mu journée yako, saa zako za mingi ziko ku telefone kushinda hata mweko pembeni yako, kushinda hata watoto yako, kushinda hata bibi yako, bwana yako, kushinda hata ami wako. Amen. Yengine aibu yenye tutapigia majiwe, influence ya bajene. Bajene muko, bakaka muko, bakaka tuko, uko bajene leo ba paresseux benye kazi yao ishakuwa tu kujitengeneza sana na kutafuta babibi ya Bulaya, be batakuwa balipia manyumba, be batakuwa na baweka sa bidodi. Amen. Ile ni influence yenye il faut tukemee. Ba jeune siku ya leo banakuwa ba matérialiste kushinda hata ba jeune garçon banakuwa ba matérialiste kushinda hata ba jeune fille. Batu ya mingi biko Bulaya leo biko banalia machozi kupitia ba jeune ya Kampala, biko banawadanganya. Anawatumia makuta, anamkamatia nyumba, anafaa kila kitu juu tu amutimu dossier juu baende, kisha pale kesho anamkoroga. Ile yote ni influence ya tamaa, ile yote ni influence ya paresse, ile yote ni influence yenye shetani anatia ndani mwetu. Na tukizania tukiwaza kama tutaendelea vile, haitatusaidia kule mbele. Amen. Wandugu, hatutakawia pale, ya kuongea iko mingi, lakini kwa siku ya leo tutaongea sana kuhusu l'influence positive qui rapproche de Dieu. L'influence positive nous rapproche de Dieu. Tunakuwa proche na Mungu wakati tunakuwa ndani ya hiyo influence ambayo anaita influence positive.
C'est la capacité d'une personne, par ses paroles, son comportement, sa foi et son témoignage, à conduire les autres vers le bien, vers Dieu, sans courir à la force. Bila kumukaza. C'est-à-dire, c'est la capacité d'une personne, par ses paroles, son comportement, sa foi, ses témoignages, à conduire les autres vers les biens, virgule, vers Dieu, sans courir à la force. Amen. Kuko watumishi wa Mungu, kuko warafiki, kuko watu ambao utasogeleana nao ambao watakuinfluence kupitia tu comportement yao, hali yao ya kukua, hali yao ya kusema, hali yao ya kushauria, hali yao ya kuangalia, hali yao ya kukuencourager kupitia imani, kupitia témoignage. Anapatia témoignage ya maisha yake, kitu ambayo alipitilia, magumu ambayo alifikiria, situation ambayo ilimubriser na akakuwa gisi iko, na hiyo kitu inakuwa inakuinfluence, unasema acha na mie nige huyu mtu. Amen. Amen. Ile si ni influence ya mzuri wa ndugu. Manake mtu hakuforce, hakwambia se twende kuzimu, twende hivi, twende hivi, ndio kitu ya Mungu inakuwaka. Mbona tu façon mtu kisa anakuwaka. Wakati unaongea naye, unasikia ulikuwa na vita ndani ya roho yako, vitu vilikuwa viendeke, lakini wakati unaongea naye hata kupatia hata kitu, lakini maneno ambayo atakwambia unasikia na penya moyo wako, ile siku unalala na amani. Itawezekana kati yako wewe na mke wako kulikuwa vita, lakini shauri kidogo ambayo atakupatia inaba influence positivement, na ile unafanya nini? Unabadilika kidogo. Amen. Eh? À chaque fois circonstance yote, parce que c'est mon père, na tout moment nikiongea naye, domaine zote, situation yote, unasikiaka maneno yenye atakwambia, bien que atasa kwambia 10, mwele 10 sama unakutana 80 yote iko wae, iko mzuri, na ukiappliquer unaona inakusaidia. Amen. À travers témoignage yake, mimi nasema parce que ni mtu mwe tunaishi naye, ni mtu mwe tunaona, ni mtu mwe tunaishi. Parce que mahubiri ndio inaenda na nini? Na témoignage. À chaque fois anapatia experience ya maisha yake, kitu yenye alifikiria akuwe gisi iko leo, unasema ah, okay, manake na mie nikipima hivi sama ndeza fikiria hivi. Amen. Ile ni influence yenye tusitafute ase juu tuisikie tuanze ongea ma définition. Ndio maana mimi naleta ile exemple. Manake mtu mwenye uko naye anakuwa analeta amani ndani ya roho yako, anakuwa analeta furaha ndani ya roho yako. Ile déjà ni nini? Ni influence yenye iko très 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 positive. Na ndio maana watatusomea ndani ya Matthieu 5:13.
Matthieu 5, 13, nous lisons. Vous êtes le sel de la terre, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi le remplace-t-on? Il ne sert plus qu'à être jeté dehors et foulé aux pieds par les hommes. Parole du Seigneur.
Bien-aimé, wanatuambia kitu ya kwanza yenye tutasouligner, le sel ni chumvi. Soma mkiswahili.
Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake itakolezwa na nini? Haifai kitu tena, ila hutupwa nje na kukanyagwa na watu. Neno la Bwana.
Aksanti kwa Mungu. Kitu ya kwanza yenye tutasouligner ndani ya influence positive, ile influence yenye natusogeza kwa Mungu, tutasouligner ya kwamba notre influence dépend d'abord de notre témoignage. Amen. Hauwezi ni influence kuya Mungu na mimi najua vyenye unakuwaka ndani. Juu shi wote tuko hapa na tunaiwana. Amen. Ndakufuata, ndafuata mwenendo yako, gisi mimi na gisi unaishi kwanza mfamie yako, gisi mimi na kwanza gisi unakuwaka, mimi najua masemi yako, comportement yako, attitude yako, hali yako yote Itatuma mimi nasema ndakufuata. Amen. Watu walikuwa wanafuata Kristu kwa nini? Kwa kuwa Kristu témoignage yake, vendredi tulikuwa baefize hapa hivi, tulikuwa na programme ya baefize. Padri alituambia wakati yote Kristu alikuwa anafanya kwanza action, anafanya kwanza matendo, ndio sasa anafanya théorie. Manake hakukuwa ma théorie pratique, lakini anakuwa kwanza pratique théorie. Watu wanasikia njala, hata za wakonsona sema utashiba, ndakombe arabashandarabo utapona. Nini iko? Mikate tano tugabule tuzidishe, watu wanakula wanashiba. Kisha tena wanafundisha nini? Upendo. Amen. Ndio kisi Kristo alikuwa iko natumika na ile lituma watu wanamufuata. Bale walikuwa wanafuata Kristo hawakuwa wanamufuata tu juu ya vitu fulani. Kwanza majorité ilikuwa inamufuata juu anasema huyu anatupatiaka chakula juu tuko njala, atatupatia tutakula. C'est-à-dire que matendo yako ni injili kubwa sana kushinda kukuya hapa kuanza kutuhubiri, kuanza kutuambia maneno mingi. Façon yako ya kukua itufundishe, itupatie mafundisho, tumuone Kristo kupitia wewe, tumuone Kristo kupitia mwenendo wako. Wangapi wako wanakufuata kupitia comportement yako? Ndoa ngapi ambazo haziendelee, zinakufa, zinaharibika, incompréhension inaingia kwa kuwa uko renouveau charismatique, unafikaka hapa, lakini hali ambayo unaishi nayo ndani ya jamaa yako haitume wengine wanakufuata. Tukitengeneza comportement yetu, tabia yetu, na tutakosa kwa kutia watu. Parce que vya mzuri vinajiletaka tu. Watu wenye wanaonyesha vitu ya Turki, vitu ya bei, vitu ya mzuri, habashindake kwa wanasikia kwa barabara juu kila mwenye atapita taona. Unayo watu duka fulani mnakuwa mabo. Utafanya nini? Utakimbilia pale. Na shi hali yetu ya kukua ya kuishi, hatutafaa publicité. Batu watafanya nini? Batatufuata. Na ndio wanatuambia être sel de la terre, c'est influencer le monde sans devenir comme le monde. Bien-aimé, shalom. Kukuwa chumvi ya dunia ni kushawishi dunia, ulimwengu, bila kugeuka mtu wa dunia. Amen. Ile dunia nilisema bien, tusiende tunisikia mubaya. Kukua kupenda dunia, tunapashwa ipenda paske tunaishi ndani ya dunia. Tunapashwa furahi vyote vyenye Mungu alitia. Tunapashwa furahi, tunafanya ile yote ambayo iko ya mzuri ya kumsifu Mungu. Lakini yenyewe wanatukataza kupenda dunia ni wakati utapenda kitu ya dunia kushinda ule mwenye aliumba ile ya dunia. Amen. Unaanza penda yale yenye Mungu alicreate, yale yenye Mungu aliumba, unaiabudu, unaifanya kama Mungu kushinda ule Mungu. Pale ndio wanakuambia usikuwe mtu wa dunia. Na pale wanakuambia vya mdunia visikuinfluence. Nini yenye kwa mdunia leo yenye kwa inatuinfluence wa ndugu? Mtu tu mmoja niambie kitu moja yenye nakia mu esprit yake. Pesa. Na mwingine atasema telefone. Nini nyingine? Nouveau mode. Wandugu, biko vya mingi sana vyenye dunia na tuexpose leo. Kama hauko hivi hauko kutan. Kama hautie makucha hauko kutan. Kama ufe hivi hauko kutan. Hatuseme msijitengeneze. Mimi nakuwa parmi watu wenye nalela fort. Et mimi napenda soin. Parce que haiko siku ndenya mudongo ndio watafanya nini? Batanipamba. Acha nijipambe ningali mzima. Acha nionekane nikuwe mzima, lakini ndani ya utukufu wa nani? Lakini façon yetu ya kujitengeneza Wakristo na wapagani inapashwa tofautisha. Kunapashwa kuwa différence. Wewe mwenyewe uko Mkristo, renouveau charismatique, effize. Façon yako ya kukua, façon yako ya kujitengeneza kukuwe tofauti wa ndugu. Façon yako ya kukunywa kukuwe tofauti, kwenye utafréquenter kukuwe tofauti, na pale njoko unafanya nini? Unaacha chumvi, unakuwa chumvi. Wakati wanatuambia huyo mtu Chumvi ya dunia unaleta saveur. Hiyo saveur ni présence ya Mungu mzima mahali kote ambako taenda, c'est la présence de Dieu partout dans la famille, milieu de travail, kote kwenye utaenda basentir kabisa kibonge huyu. Kwenye unapitaka, kwenye unaendaka, baseme no, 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 huyu mtu iko okay. Na ile itakuwa kitu ambayo utakuwa unaleta watu kwa Kristo bila wewe kujua. Bangapi ulishasogeza na bangapi ushakimbiza? Ujiulize. Bakisema seme leo comportement yako gisi uko naishi, est-ce que comportement yako iko naleta watu ama comportement yako iko nakimbiza watu? Sama uko mwenye haki yake humu mkarismatike juu yako. Sama kuko mwenye alishasema sitakiaka juu ya fulani, bien que kuko venye nao biko kisitu biko. Amen. Juu mimi nakumbuka kulikuwaka dada mwa mwenye tulikuwa watatu. Grande sœur yake alikuwa majina yangu. Mumashi lugha ya kwetu bananita, donc Kiswahili français bananita Aimé, c'est mon nom. Mulugha ya kwetu Bisimwa, mpendwa. Sasa ule grande sœur yake naye jina yake ilikuwa Bisimwa. Tukakuwa naitana baomo majina majina majina. Sasa ndani ya ile famille ule petite sœur yake kama ni grande sœur balikuwa hawasikilizanake, manake iko saa vile division moja sio shetani alitiaka. Batu wanatoka tumbu moja basalimianake. Maintenant sasa rafiki yangu wa garçon alisha voyager, à tout moment tukua tukikutanana tunasalimiana tunacheka na ule majina yangu, donc tukua watatu vile. Sasa tuko tunacheka, ule dada alikuwa anazania aseme tuko na musema. Nikonaka mtu anafunga sura, hakuwa tena nisalimia, alo alikuwa nifurahia sana. Atu wangu asema frère ukiimba vraiment vraiment vraiment. Mimi nasema sifa kwa Mungu. Lakini ikafika wakati yenye akasema se ilikuwa siku ya anniversaire yako, watoto wakakusouhaiter sijue mimi kunijibiaka conflit ngine kengi. Wakati sasa niko ni réparer naye, sasa vile Mkristo, mtu alisalimiaka, mtu wa kuwa na vimba, akinikutana mjia, ninajuza nono, hapana. Na tukafuata mafundisho siwezaki yangu mie kabisa Mungu alipele neema rankine, ni neema kabisa Mungu alipaka. Si wewe kia yangu, si wewe ya kuwekea kuroho. Nilienda réparer na ule dada plus d'une fois. Lakini akakatala, akakuwa tunanionyesha comportement moyo hivi yenyewe haiko ya bien. Nikasema ya kufanya nini? Ni kwanza tu muombea. Wakati tote akiniona anakuwa complexe. Wakati yenye niko nikikuwa ndaimbisha anakuwa sasa statue ya kunani ya kuusafi. Maana anakuwa sasa vile mimi ndio atasifu, mimi ndio ataabudu, mimi ndio. Amen. Ile ni maexample bien aimé ya kutusaidia. Wakati unakuya hapa, mwenye alikuinfluence wa kwanza ni Yesu. Na ule mwenye utakutana hapa, mwingine mwenye naye Yesu alipitia juu kwa influence ni mtu niko na udhaifu. Ataweza kuwa faible, lakini wewe ulishasikia deja Jésus. Hakuna mtu atakuabandonner tena kwa Jésus, wewe una avance. Amen. Bengi tulikuwa nao hapa, bengi tulisali nao hapa, lakini walikuwa influencer mnyeumi kusema. Discernement kataza tusikwe naongele mambo. Lakini kwa wenyewe wenye tunapaswa kuwa tuna nyota kidogo. Bengi walikuwa balienda juu ya influence ya mtu fulani. Je suis libre kuisema parce que kama mnakumbuka siku moja tulikuwa pale tukafanyia prière pale nje na sikupatira kiaka humo, moi j'avais posé la question yenyeko waziwazi tu. Alors kuko vitu vingine venye faut kwa naambiana, kuko watu wenye habiko humo sai juu ya influence na biko banajifinja manake banajuza kama tutazafanya ete na juu turudie kwa mazoti, lakini juu ya remords, juu ya haya, juu ya kujifaridikili banakufa kule na vyao. Amen. Lakini shie je vais avancer, je vais avancer. Ndio maana tuko tunafanya nini? Tuko tuna avancer. Kusikue mtu, kusikue kitu yenye tatuma usiavance ndani ya hii groupe Emmanuel. Baraka yako iko humu, bien aimé.
Ndoa yako iko humu, voyage, visa, kila kitu yako iko humu. Wewe bakia tu humu, wewe sikiliza tu maorientation ya waongozi, parce wakati viko hapa ujue ya kwamba haviko hivi hivi. Mko mnaangalia maevenement, wakati tulipiga hapa magoti kama vile discernement, mtu wa kwanza mwenye alitutuma, mtu wa kwanza mwenye aliombaka ilikuwa kiongozi wa TS na maimages. Mtu wa pili mwenye alituombea ilikuwa wapadiri kama ine, banatuombea banatutuma ndani ya kazi ya Bwana. Ça veut dire que berger mwenye iko hapa iko na fungulo, kwa kuwa padiri anatuma anasema mwende eklezia na watuma kutangaza injili. Amen. Tuko na onction na tuko na autorité ya eglise na mission yenyewe walitutuma hapa. Msifanye mchezo hapa, Mungu mzima iko hapa. Ukikia kutafuta hapa kwa ukweli utampata. Ukikuwa influence positivement, hitaji yenyewe unakuwaka nayo, besoin yenyewe unakuwaka nayo, haki ya Mungu utaipata. Amen. Wewe kuwa sérieux, achana na mainfluence parce que hauyo dunia gisi naenda. Batu tuko tunaona wanakufa, batu tuko tunaona wanaenda, hatujue dunia iko inaenda ai. Kwanza ile pepo ya mauti tunaikemea tena kwa jina la Yesu Kristo. Isiingie humu tena na isifate jamaa yako kwa jina la Yesu Kristo. Lakini comportement yenye uko naishi, fanya angalisho, isikubebe wapi? Isikubebe kumauti. Shie tuko tunasikia na tunaomba Mungu, tunafanya effort tukazane. Pole pole nena tusaidia. Nukta ya kufuata, chumvi ni kitu ambayo ina le sel conserve. Le sel conserve. Ukiangalia hata ba mama banatu uzishiaka makayabo, banakamataka samaki. Unaona samaki ya baridi. Ukikamata tu samaki ya baridi uliuza leo, après 3 jours, kwa 3 jours ni mingi, kama utie mu frigo, utajuza na mwalikutuma, itatosha harufu ya ajabu sana. Lakini wakati unakamata ile wanaita chumvi, unatia ndani ya hiyo samaki, itakupatia kitu wanaita likayabo. Na ile likayabo haina besoin kuingia mu frigo. Ukipenda utaweza ikula hata kubonane na tuko leo na itaribika. Amen. Juu ya nini? Juu banatuambia kwamba le sel conserve. Chumvi inafanya nini? Inachunga. Sasa wewe Mkristo unapaswa garder ma valeur, surtout kienda Bulaya, bien aimé. Ni milieu yenye kwamo influence za ajabu sana. Ukienda fasi kwenye wewe hawakujui, unajikomporta kae. Est-ce qu'on a gardé les saveurs yako? Ile saveur yako, pardon. Est-ce qu'on a gardé le chumvi yako? Est-ce qu'on ngali likayabo ya Ukristo wako? Wakati unakuwa chumvi partout kwenye utaenda. Ba mama leo wanaenda Ulaya wanageukia babwanao. Batu mingi wanaenda leo Ulaya, comportement na changer. Kampala kwa mo makwe na marekwe. Ukienda tu kidogo, unaenda Mabukoto, unaenda makwe, unasema huko kwake Wakongole. Mambo yenyewe utafanya kule, unasema kuna mwenye kona niona. Juu ya nini? Uko wewe mwenyewe. Amen. Eske kule uko chumvi? Ukitoka tu hapa unafika kwa mfano Tanzania, unafika Kenya, unasema huku mahali niko oje, hakuna mwenye ananiona. Ndajikomporte kisi mimi nafanya. Mimi napenda, utafanya kila kitu unapenda. Eske uko chumvi? Ungali chumvi, bien aimé. Angalia sio na voyage. Angalia saa yenyewe unakuwa kuko mbali na Kampala, hauko makartier Congo. Unakuwa kwa ae. Est-ce qu'on a gardé les valeurs yako? On a gardé le Kristo wako? On a gardé les fidélité yako ndani ya ndoa? Alors, couple famille tuko souci. Amen. Bien aimé. Kwa kuendelea tunasema le sel agit sans faire de bruit. Chumvi inatumika bila kufanya fujo. Na Mkristo Iko appelé kuinfluencer positivement entourage yake bila kutusumbua. Amen. Nilisema mtu mwenye ataleta témoignage haiko hatuna besoin tukufanyie makelele ufe nini, façon tu yako ya kukua, comportement yako itatuma tunafanya nini, tunakufuata. Batu wenye biko na besoin kutufuata biko mingi, lakini hatureflecte ile image pour que batufuate, hatuwapatie ile influence. Haiko aseme juu ufanye kitu fulani il faut kila mtu aone, kila mtu ajue. Fanya kwa siri, tenda kwa siri, na ile itafanya nini? Itatuinfluence. Basi mfano ya mwisho ambao tutaleta ni ya watu mbili. Mtu wa kwanza walikuwa wanamuita Daniel. Mtu wa pili walikuwa wanamuita Elia. Tukiingia ndani ya historia ya Daniel ku Babiloni itatukamata wakati mrefu, lakini tutaongea hivi. Daniel à Babylone, il vivait dans le pays où la parole était rejetée, mais il n'était pas influencé. Le péché était autorisé. Kila kitu ilikuwa inaruhusiwa ndani ya ile mwingine, lakini Daniel alifanya nini? Aligarde valeur yake na aligarde uhusiano wake na nani? Na Mungu. Bien aimé, huyu Daniel ambaye tunasikia alikuwa mtu sawa vile wewe na mie. Alizaliwa na bazazi na mie nilizaliwa na bazazi, lakini alifika Babiloni, kulikuwa influence ya ajabu. Taifa la Israeli walianza geukia Mungu wa Babiloni. Ni milieu yenye iko na influence ya mamiungu ya mastatue, na Israeli kasahau Mungu wa kweli. Na Babylon ilikuwa na mission ya kukamata wale wa jeune. Ni historia ya mrefu tutaiongea. Ilikuwa na mission ya kukamata wale wa jeune. Équipe ya Daniel kulikuwa Meshach, Shadrach, Abednego, kuba influencer, kuwasomesha masomo ya culture, coutume ndani ya ile mwingine pour que nao wachange akili banze kumwabudu Mungu. Lakini kwanza wale wa jeune, wakati mfalme Nabucodonosor, pardon kuiprononcer vile, wakati ule mfalme alifanya cérémonie akasema leo tutafanya kuabudu sanamu fulani, shie bote. Na hiyo wakati Babiloni ilikuwa vile yenyewe ilikuwa puissante sana, tuseme ilikuwa sawa vile Madubai, ilikuwa mwingine ya nguvu sana. Akaita batu yote wakasema leo tuko afanya nini? Tuko tunaabudu. Lakini wale wa jeune bakasema shi hatutafanya nini? Hatutaabudu. Balifanya ile macérémonie banaabudu, bakasignale mfalme akwambia kwamba kuna bajene ambao habiko banaabudu. Balikamata moto, balitia moto ya ajabu sana ndani ya shimo, moto ya degré ya juu sana. Na katika hiyo moto benye walikuwa chargé kuwatupia hao. Sasa tu hapo balisogeaka hivi, bakafanya nini? Bakakufa pale. Lakini ya ajabu sana, hao wa vijana wakawatia ndani ya hiyo tanuru ya moto, wakakuwa tu sagisi mabuji ndio zinawaka mule. Amen. Shangilia Mungu, shangilia Mungu. Na kabla watume ndani ya hiyo moto, kitu ambacho liniretenir, wanasema huyu Mungu wetu atafanya nini? Atatuokoa. Na kama hatuokoe, donc hawakuoblige Mungu awaokoe. Imani yao iliyo kama Mungu iko donc anafanya gisi anapenda, ateza baokoa tu comme hawezi baokoa. Na kama tu Mungu hautuokoe, meshi hatutaabudu hiyo sanamu. Amen. Na wakati Mungu iko mwaminifu, Mungu anaangalia roho. Mungu mwenyewe alicréer moto na kila kitu, yeye peke ni moto. Waliingia ndani ya hiyo tanuru ya moto, Mungu yeye peke akashuka. Mungu akashuka ndani ya hiyo tanuru. Bien aimé, batu wakaishiwa, wakashangala, wakasema tutaweza tia mtu ndani ya moto ya hivi na silungule. Mungu wa watu ni wa kweli. Bakaamini wakasema Mungu wa Meshach, Shadrach, Abednego ni Mungu wa kweli. Amen. Wa mwisho ilikuwa Elia. Na hiyo hiyo historia Wakati Daniel naye aliingia ndani ya chief masimba, wanamtilia masimba, lakini masimba inakuwa sama malapin mbele yake. Amen. Uko unaona degré ya Mungu kisa atakuhonore ndani ya adui yako wakati unakuwa mwaminifu. Mungu atakuhonore, Mungu ataendelea kukuhonore kukila mitego ya adui ndani ya maisha yako, maaksida, mavifo havitakukamata katika jina la Yesu Kristo. Acha Mungu aendelee kukuinfluence positivement. Wa mwisho ilikuwa Elia. Elia wakati ambayo wanasema aseme leo tutaabudu, banaleta 450 prophètes, ba faux prophètes, hata waita ba prophètes, ba faux prophètes. Banakia wale ba faux prophètes wanasema leo tutaona nani Mungu anani njoo kweli kati ya Mungu wetu na Mungu wenu. Na njoo maana huyu Mungu ambao tuko tunafata kisi aliinfluence hawa watu na akawaokoa, bien aimé. Wakati yenyewe banasema sasa mutie mazabao, voilà, mutie mazabao, nele mazabao yenu mutie na sadaka na muite Mungu, tutaangalia kati yetu na nyie. Au alikuwa 450, Elia alikuwa yeye mwenyewe. Akasema tutaangalia kati ya baba bako 450 na mie, nani Mungu wa kweli? Oh la la, waliingia pale, walianza omba, waliita, waliita, waliita. Kumbe tu ni vimambao wenyewe walitengeneza, njoo wao waisha sema ni Mungu. Lakini Elia alijua ya kwamba Mungu, oh Mungu Baba, huyu Mungu wa mbinguni jamani, huyu Mungu wa Elia. Wakachimba, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Elia akasema ngoja mimi nionyeshe. Wanachimba. Elia akasema na muongeze hapo na mai. Paske walisemaka tutaona Mungu anani atarepondre kwa moto. Amen. Paske hii moto ambayo tunalikaka ichome, iharibishe, iteketeze. Mungu ni yale ambayo analetaka. Haiko mchezo tunakiafanya hapa, bien aimé. Elia aliingia pale akasema na mtina mai, na mnajua ya kwamba ukitafuta washa moto kwenye mai iko haiwezi kamatika. Lakini Elia alijua kwamba Mungu aliumba mai, Mungu aliumba moto, ana uwezo juu ya kila kitu. Hata utie blocage, hata wakutilie blocage ndani ya maisha yako, hata watie kitu gani ndani ya maisha yako, jua ya kwamba Mungu wa Elia akisema, bien aimé, hata ile blocage, hata magonjwa, hata kitu gani itashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Na njoo wakati Elia alilia, Elia alimwita huyo Mungu. Na njoo nyimbo tunaimbaka nabii Elia. Aliita Mungu trois fois na moto ikashuka. Moto kashuka, ukalamba ile sadaka, ukalamba zile kuni, ukalamba na yale mawe, ukalamba na yale mavuno, ukalamba na yale maji. Watu wakasujudu, wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, ndiye Mungu nayemwimbia, Mungu wa Elia. Oh, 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 Mungu, oh, Mungu Baba, huyu Mungu wa mbinguni jamani, huyu Mungu wa Elia. Bien-aimé, tunamalizia kwa siku ya leo.